Si story ule mshahara ambao naambiwa. You just sit down, a few things here and there, na in 3 months you are driving. Ofisi unakaa yale ambao hata hujui climate kule nje iko vipi. Gari unapata iko na climate yake. Nikakumbuka Yesu, yale majaribu aliyojaribiwa nayo. Ukiniabudu nitakupatia hivi vitu vyote. Nikasikia kitu, si kama ile Samson. Nikawaambia me have joined full time ministry. Nakwambia nilirudi kule nilikuwa nimetoka na mguu na nilikuwa nimechukuliwa na gari. So ni uamue kuteseka kwa ajili ya Kristo. Si uishi maisha ya mateso, hapana. Kuteseka ni huku sasa, kutunza, kutunza. Because people will approach you kukudiscourage. Nataka tuseme yale maneno. Sema, Baba yangu, mchana wa leo nimesikia neno lako na nimeona kumbe huo unaita watu na unawapatia kazi maalum. Siku ya leo naomba ukanifunulie, ukanipatia kujua kazi ile ambayo unataka niifanye, na Bwana ukanisaidie, ukanitenganisha na watu wabaya wanaoweza kunipotosha nisiweze kukamilisha kile ambacho uliniitia. Baba yangu, ninakuomba watu wowote wanaokusanyana kinyume na mimi kwa malengo ya kunipotosha kutokana na hatima ulioniitia, kutokana na assignment yangu kwa maisha yangu kwa ajili yako, watawanyike sasa. Njia za maadui zangu ziwe telezi kuanzia sasa. Elekeza hatua zangu kuanzia sasa, niweze kuelewa ni wapi umeniita, ni kwa eneo ipi ambayo umeniita. Baba yangu, na kuomba karama za Roho zikaweze kuchipuka ndani yangu sasa, zinazolingana na wito wako kwa maisha yangu. Bwana, nifundishe kwa Roho wako Mtakatifu ili nisipate hasara. Sitaki hasara, sitaki hasara, sitaki kuangamia. Nataka kuwa bora, nataka kufanya kwa ubora, kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana. Just thank God for the revelation. Legroledos, prela makoresa, legroledo, zale gariana, zali garagadababo, likatele na maharo zikale na basandwa, karate karalego sori na tiria balako soko lama kalele sayada, lo prate to rike rando ria malazuriaka, rendo prado sebrida, roko prena tilazia, prate proteto balida labo zayaba. Omba ni kwa ajili ya maisha yako. Usiassume. Samsoni alikuwa na nguvu za Mungu ndani yake, lakini zile nguvu zikawa ndizo chanzo ya maangamizi yake. Rande kazia bazia na basika na laboza. Nguvu za Mungu zilizo ndani yako ni kwa ajili ya assignment ya Mungu, kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mwambie Bwana akusaidie ili upako wa Mungu ulio ndani yako ukaweze na hata kwa utukufu wa jina lake. Kataa watu wabaya, sema watu wabaya hawatakutana na wewe. Kataa watu wabaya wanaoweza kukupotosha kutokana na